Leo tumeheshimika kwa sababu tuna ule Mungu ametayarisha our DJ na ili atubariki siku ya leo, na ninamwalika na ili aendelee katika jina la Yesu. Karibu.
Wow, Bwana Yesu asifiwe. Tupigie praise and worship makofi mazuri. Ya, tuwapigie makofi mazuri, makofi mazuri, makofi mazuri. Wow, wow, wow. Thank you so much. Thank you so much for coming very early in the morning. It's not in vain. It's not in vain coming early in the morning in the house of God. Because in the house of God is where we come to get our being, it's where we get our joy, it's where we get our peace, and this is where we come to meet with our God. Kwa hivyo to settle tu, tukae chini, keti tu chini, kwa sababu niko na dakika kidogo, niko na around 30 minutes. Kwa hivyo najua Mungu atafanya kazi yake. Asante sana kwa kukuja. Kama umekanisha na mtu, mkaribishe na mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Salimie huyo mwenye umekanisha naye, mwambie welcome in the house of God. Na pia asanteni, naona we are mixed up na this is good. This is so impressing. Ukiona kuna the young people, kuna the older, kuna wamama, kuna wasichana, kuna vijana, kuna wazee. Kwa hivyo tuko sawa. Ambia jirani yako tuko sawa. Yeah, tuko sawa kwa sababu it's good to work together as the young people. Na hakuna kitu mzuri kama as a young person kuzoea ama kujifunza kuja katika nyumbani mwa Bwana, kuja very early in the morning to worship God, to worship God. Kwa sababu nilipokuwa nikisoma maandiko yangu, I realized that even Jesus, nasikia kuna kelele mingi, let us settle. Kama unaongea na jirani yako, mwambie tutaongea Monday. Ambia jirani yako tutaongea Monday. Ya, siwezi kuhubiri nikiona watu, waona wengine anaongea na huyu, anaongea na huyu. So, thank you so much for coming. Even those who are watching us online, thank you so much. Kwa wale ambao pia wako online, welcome so much. We are live at Priesthood Church ya Kahawa West under our ArchBishop Dr. JJ. Gitahi na his Bishop Mwangi Zakayo. Kwa hivyo guys, welcome so much. Tuko hapa hivi katika Kahawa West, wale ambao wanatuona live, na Mungu atafanya kazi yake. Kwa hivyo I want to go direct to the word of God, na nataka kusoma about bearing fruits in life. My message today ambao nataka kuongelea siku ya leo ni bearing fruits in life, bearing fruits in life. Kwa sababu unaweza kuwa katika maisha na you can be alive but unakuta hauzai matunda katika maisha. Unakuta your life from January to December ni ile ile. Unakuta from years, 1 year, 5 years, 10 years, unakuta maisha ni ile ile. Because I have some people in life ambao nilijua when I was young. Wengine when I was growing huko mashamba kwetu, there's some people nilikuwa napata, unakuta up to today, since I was young up hadi leo, nikikutana nao najua hawezi niomba zaidi ya 20 bob. So unakuta anakuambia tu nisaidie 20 bob. Hata nikiwa mdogo bado alikuwa ananiombaga 20 bob. Saizi they are old, nikikutana nao bado wanaombaga 20 bob. Kwa hivyo I want to speak about bearing fruits in life. Now I want to go direct to the Bible in the book of Galatians, Galatians 5 and verse 22. Galatians 5 and verse 22. Nitasoma, acha nitumie yangu kwa kusoma. The Bible says, but the fruit of the Spirit is love. Biblia inasema katika kitabu cha Galatians 5 and verse 22, but the fruit of the Spirit is love. Hallelujah. The fruit of the Spirit is love. Kwa Kwa hivyo as Christian, the Bible or God require us to have love. Na hii love sio ile ya bibi na bwana ama ile ya girlfriend na boyfriend. This is tunaitanga na kizungu is agape love. Is agape love ambayo Yesu alifanya, kwa sababu we know that Jesus loves us. Because when you love, you must give. Love inakujanga na kupeana, upendo inakujanga na kupeana. When I said I love you, I must show by action. Kwa hivyo love is not words. Love needs to accompany with something that we call action. That's why tunasemanga love. Now, that's why you see sometimes even as Christians, churches, we don't make progress or we don't have that what we call genuine love. Ile kupenda tu katika ukweli. Because I remember saizi hakuna mtu mwenye ajui dhambi. Ukiambia mtu, no one, hakuna mtu ajui dhambi hapa. Hata kitu ukifanya dhambi unajuanga exactly this I do, hii kitu yenye nafanya, this is a sin. Kwa hivyo no one, hakuna mtu mwenye anasema ajui dhambi ni nini. Na I remember there's a time I was traveling with another pastor. We were in a place called Njoro, Nakuru. Na wakati tulikuwa tunaenda na gari, tukapata drunkard, jamaa alikuwa amelewa sana. Na huyu mtu venye alikuwa amelewa, alikuwa ameanguka kwa mtaro, and I start judging him. Nikaanza kuongea vibaya, nikasema watu anakunywa, ako na miaka mingi, mbona anapoteza maisha yake? Huo pastor kuongea, that's why it's very good. Mi maisha kenye imenisaidia since I was young, I work with old people, even the many preachers ambao wameni-raise, nimeraiziwa na wazee. So I love gathering wisdom. And I remember akasimamisha gari. Aliposimamisha gari yake hapo, akashuka, akaniambia let me show you kenye nitafanya. Akachukua ule drunkard, alikuwa very drunk. Akamchukua akamuingiza kwa gari yake, na it was a good car because it was V8. Akamchukua akaulizia hapo hivyo kwa hiyo kijiji, huyu mtu anaishi wapi? Na tukaambiliwa kwake, akaenda tukampeleka mpaka home, tukakuta the wife there, akatoa 500 akapatia the wife, akaambia nunulia watoto nyama na supper, na mimi naitwa pastor fulani na hudumu na kanisa fulani, na tukaenda. So huyo drunkard venye aliamka akajipata ako home kwa sababu akawa anajijua. Akauliza nilifikaje kwa nyumba? Akaambiwa ni pastor fulani alikubeba akakuleta. So what happened? This guy with his wife na watoto on Sunday walikuwa kwa hiyo kanisa. Na up to today they are serving God. Na that guy akaweza kubadilika akakuwa preacher. That is to tell you, hakuhubiriwa, hakuambiwa wacha dhambi, hakuambiwa wacha pombe, hakuambiwa wacha kitu yenye unafanya, alionyesha upendo. Na that's why we demonstrate love through Jesus. Because ukiangalia sana the history of Jesus, Yesu hakuwa anahubiria mtu. Yesu ulikuwa unaona anapita, unakuta unasikia Zakayo, unasikia Yesu anapita, anapanda juu ya miti. Akipanda juu ya miti, Yesu anamwangalia anamwambia, today I want to eat in your house. Akianza kukula, yani ile Zakayo anakaa hivi anaona mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni corrupt. Nimekula, nimefanya dhambi mingi sana. Na huyu ni mtoto wa Mungu, Yesu mwenyewe mtakatifu. Anamwambia manzi, leo I want to give my life to you. Kwa hivyo anasema kutoka leo nimebadilika. Na hata Yesu hajamhubiria, hajamwambia hiki kenye unafanya ni mbaya. Hajamhubiria, anamuonyesha tu pendo. Just go and kukula na yeye. Yesu alikuwa anakaa na walevi, alikuwa anakaa na prostitute. Unakuta watu wanamuuliza, wewe hata si mwana wa Mungu, mbona unakaa na walevi? Anasema hawa nimeitwa kwa sababu yao. So for us to make in life, even Christian, na to win soul to Christ, we must have what we call genuine love. Not pretending that we love people, but lazima tukuwe na ile upendo wa ukweli. Hallelujah. Let us walk. Ukiona mtu ambaye amelemewa katika maisha, mwenye ako katika dhambi, mwenye unaona hii maisha yenye anaishi ni mbaya, usimjudge, just walk with them. Hallelujah. Walk with them. That's why the Bible says that the fruit, soma hiyo Galatians 15 and 5 and verse 22, but the fruit of the Spirit is love. And then there's what we call joy. Hallelujah. There's what we call joy. What is joy? Kuna kitu ambacho tunaitanga happiness. Happiness is because of the things that are happening in life.
That's why mtu anasemanga, if I get a house, I'll be happy. If I bought a house, a car, I'll be happy. If I get a beautiful wife, nioe dem mrembo, nitakuwa na furaha sana. Nikiomoka niende majuu, nitoke katika hii nchi, nitoke Kenya niende majuu, I'll be happy. So happiness inakujaga na zile vitu ambao happening, the things that are happening. Kwa hivyo that's what nasemanga, when I get this I'll be happy. But we have something that we call the joy of the Lord. Hallelujah. And this joy we cannot bought with money. Saa zingine hatung'aragi pwati kwa sababu tuko na everything, kwa sababu tuko na pesa. Hapana, we don't smile because we have everything in life or we have a good life. We smile because we have the joy of the Lord. Hallelujah. And we thank God that you came in the house of the Lord this morning. That's why the Bible says that in the house of the Lord there is fullness of joy. Hallelujah. Kwa hivyo kama you came in this place without happiness, without joy in your heart, I want to prophesy to you that may you get the joy of the Lord. Hallelujah. May you get the joy of the Lord. May you be happy in life. Hata kama una anything, have the joy of the Lord. That is something that you cannot bought. Hiyo ni kitu ambao huwezi nunua. Hiyo ni kitu ambao umepatiwa freely. So without money or with money, you need to have what we call the joy of the Lord. Hallelujah. And then the Bible inatuambia in that book that there's something that we call peace. Hallelujah. Peace you cannot bought with money. That's why you can have a big car, you can have a good house, you can have everything in life, but you are peaceless. Haulali usiku. Unashinda usiku yote hulali, unatafuta usingizi. But for us, we have the peace of the Lord. That's why when Jesus was leaving his disciples, hakuachia vitu mingi, alisema amani ya kweli ndio ninafanya nini? Ndio ninawaachia. Because anajua the world right now. Ukitembea kwa barabara ni tear gas. Ukitembea, ukifungulia TV, people are abusing each other. Politicians are abusing each other. Ukiangalia, yani unapata hakuna amani. But in the Lord, when we have the fruit of the Holy Spirit, we have what we call peace. Hallelujah. We have what we call peace. Na hiyo peace hatuwezi patiwa na mtu mwingine. Tunapewa na nani? Tunapatiwa na Mungu. And then the Bible says that long suffering, kindness, goodness, and faithfulness. That's when today nimeongea about the bearing fruits in life. Because there's only two important things in this life. Kuna vitu mbili za maana sana in life. Two important things in life. Now never forget this. This will help you. Siku moja itakuja kusaidia mahali. Two important things in life. Number one is the wisdom. What? Wisdom. Hiyo ndio tunaitanga maarifa. Kile kitu ya maana sana katika maisha ni kitu ambayo tunaitanga wisdom. That's why Biblia inasema that my people are perishing for lack of wisdom. Na hii wisdom, there's what we call knowledge. Knowledge comes through reading. When you read books, when you listen to someone, you'll get knowledge. But we have wisdom. Wisdom, that's why Solomon aliulizwa na Mungu, nikupee nini? Hakuitisha vitu mingi in life. Alisema, God, what I pray is for you to give me wisdom. Because people, even saizi hata watu wengi sana in life, when you meet people, even those who are in prison, watakwambia, mimi kenye nakuaga nayo katika maisha ni regret. Nakuanga na regret. Saizi watu wengi ukiambia, I wish singefanya kitu fulani. Hapo nilitumia ujinga kufanya kitu fulani. Hata wakati nilikuwa shule nilidanganywa nikafanya kitu fulani. But when you have the wisdom, you'll make the right decision. But I was taki kukaa sana katika wisdom. I want to stay about bearing fruit. Because one of the important things in life, number one is wisdom. To know this is good and this is bad. Because when you make the right decision in life, you'll never have regret. The regret that we have, people have a lot of regret in life, is because somewhere, somehow in life, you made a bad decision. That's why uko na hiyo regret. Au labda hukutumia hekima, the wisdom ambayo ulifaa utumie. But I want to emphasize na the fruits that you bear in life, because that's what is important. Saizi uomoke, ununue gari kubwa, you drive a big machine. Watu wa saizi si tutastuka, tutashangaa, wa unachekiwa msee, unachekiwa jamaa amenunua, unaona hiyo gari amenunua, tunastuka. Saizi fungua supermarket kubwa, sisi wote tutakuja tustuke, tuna surprise, wa huyu jamaa alitoa wapi pesa? But let me ask you a question. Wakati umejenga supermarket kubwa ama umejenga nyumba mzuri, sisi tunastuka as human. Unadhani Mungu anastuka? Seme saizi uomoke, Mungu atasema, wa, cheki huo msee gari anaendesha. God ataomoka. Mungu atastuka. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Because those are gift. Hizo ni yeye amekupatia. Hizo ni gift. Hizo ni yeye amekupatia. Na that's why saizi ukienda hapa hivi tu nje, hapa hivi kuna miti. Kuna miti mingi sana. Kuna ile maua so beautiful. Kuna miti ingine hapa so beautiful. Kuna ingine, kuna ingine, kuna ingine, kuna ingine, kuna ingine so beautiful. Haya, toka hapo hivyo nje. Hizo miti zote zenye unaona ziko smart. Kuna miti yote hapa iko na matunda. Kuna miti unaweza ndo kule matunda. Eh? I want to drop wisdom. Kuna miti unaweza enda ukule matunda. Yeah, that is to tell you our life it is like that. Unaweza kuta you have everything in life. You are living well. You have a good life, but you are fruitless. Yaani hakuna mtu anaweza kuja kwako akunywe maji. Hakuna mtu mwenye anaweza kuja kwako na njaa akule chakula. Na that's why Yesu alisema siku ya mwisho, wakati tutafika mbinguni, mi nitasema nilikuwa DJ, nilikuwa naitagwa Dj Pangraz, nilikuwa nikimix ma gospel, watu wanapiga kegosho. Kwambia kwenda sikujui. Nasema manze, mi nilikuwa bishop, mi nilikuwa apostle, nilikuwa na preach mpaka viatu zinatoka. Anakuangalia akwambia sikujui. So that is to tell you that our deed, our names huko mbinguni, majina zetu zitakuwa zikiitwa kulingana na the deeds that we do. Yesu alisema nilikuwa na njaa, hamkunipea food. Nilikuwa mgonjwa, I was in the hospital, hamkuja kuniona. Nilikuwa uchi, hamkuja kunipatia nguo, hamkunipea mavazi, endeni siwajui. That is to tell you, singing here, kuimba hiyo the way you sing, that will not make you to go to heaven. The way I preach here, this is not qualifying me. Hata useme, why I love the way DJ ana preach fiti. Hii haitani qualify kwenda mbinguni. But what will qualify me to go to heaven is the fruits that we bear in life. That's why when you see when people die, when people dead, watu wakikuja kwa mazishi, wakati wanaongea, all the people ambao wanapeananga speech kwa mazishi, unakutaka mtu, hakuna mtu mwenye anasemanga huyu mtu ameacha gari, ameacha nyumba, ameacha shamba eka 100, ameacha nini. No, you'll never heard that. Utaisikia mtu akisema vitu zenye mtu ameacha, but inakuanga one day nilikuwa kwa nimefukuzwa school fees. Sikuwa na school fees, this guy paid my school fees. Mwingine anasema kuna siku moja nilikuwa nimefungiwa nyumba. I approached this guy, akanilipia nyumba yangu. This person alinisomeshea watoto wangu. Na funny thing, what people will say in your burial, in the day of burial about you, that what they will say, it will follow you to heaven. Hallelujah. So majina zetu zitaitana with our deed. That's why nimewambia the fruits that you bear in life. Mimi naambiaga mtu, whatever you do right now, kama si kupanda unapanda, ni kuvuna unavuna. Kwa sababu life is planting and harvesting. You cannot harvest what you have not planted. Huwezi panda saizi pilipili utarajie kuvuna miwa ikiwa tamu. Hiyo pilipili ambayo unavuna, umepanda, hiyo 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 tu ndio utavuna. Because life is planting and harvesting. So, brothers and sisters, I want to encourage you, let us bear good fruits. Hallelujah. Let us learn to make the right decisions in life. Let us be good people. Being good, it costs you nothing. Being nice, it costs you nothing. The way nimewapatia the parable of these trees, they are very beautiful, they are good, good looking, ukiona ni mzuri. That's how our life, we can have everything in life. We can have big businesses. We can have big cars, big houses, but we are fruitless. Yani wewe mtu akikuangalia ni miti tu kama hiyo. Kare kwanza ile yenye iko pale iko na maua poa, ni smart. Umevaa vizuri, nywele umetengeneza vizuri, ukiniangalia juu mpaka chini nakaa vizuri. But Mungu akikuangalia kwa maisha yako, you are fruitless. Hakuna siku mtu ashaikwambia God bless you. Hakuna siku ushaifanya a deed of mercy. Hakuna siku yenye ushaienda kuona yatima. Na that's why unashangaga why Hindus, why Islam, sometimes they are get blessed, wanabarikiwa kuliko Wakristo. Because every December kuna children's home we visit. Na that children's home one day nikauliza huo mtu mwenye anachungaga hiyo children's home, Nikamuuliza, nani wanakujaga huku wengi? Aliniambia watu wenye wanakujaga kwa hii children's home wengi ni Wahindi na Waislamu. Wakati sisi we celebrate in December, eating chapatis, eating vizuri, those people wako huko hivyo, wako huko children's home, giving those people. That's why Mungu anasemanga ukikopeshea maskini umepatia Mungu. Ukimkopeshea maskini umepatia Mungu. Na that's why prosperity is not about prayers, is not about the thing that is about principle of God. When the Bible says give and it shall be given unto you. Ukipea maskini umenikopeshea. That is the principle of God. Now either you are saved or not, either you are Hindu or a Muslim, it will work for you. Now that's why unapatanga watu wa ulimwengu pale, walevi. They know very well the secret. Eh? Hata kama una pesa watakubaia. Wanakwambia leo una do, kuja nikubaie. That's why mtu akikuwa mlevi unashindwa anatoa wapi pesa. Every time unakuta tu amelewa. Kwa sababu ni hatana na wakosagi hiyo pesa ya pombe. So I want you Christians to learn that to bear good fruits in life. To bear good fruits in life, because the important things in life is the fruits that we bear. Hallelujah. The fruits that we bear in life. Hiyo hata majina zetu mbinguni zitaitanwa kulingana na the deeds that we did in life. Now that's why when you look through the Bible, when you go through the Bible, kuna watu wakitajwa tu majina zao. Watu, kuna mtu saizi akitajwa tu jina, unajua alifanya nini. So let me ask you a question. Saizi jina yako ikitajwa, nini inakujaga kwa mind ya mtu? Nini inakujaga kwa mind when your name, jina yako ikitajwa, nini inakujanga kwa mind ya mtu? Because in the Bible, we have people in the Bible who are remembered many for doing wrong and evil things. And the lesson we learn from them. Angalia, ukisikia jina kama Farao, when you heard about Pharaoh, what came in your mind? Because the Bible says that he refused to let the Israelites go. He hardened his heart against God. Hata wakati Mungu anamwambia let my people go, bado hawaachili, bado anaendelea kuwatesa. Na ukiangalia that lesson inatufunza ya kwamba pride and stubbornness can lead to destruction. So we must learn to bear good fruits, to hear the voice of God, to be led by the Holy Spirit. Si kujiongoza, to be led by the Holy Spirit, kufuata what the Spirit is telling you, to follow the rules of God and the Bible. Let the Bible be the best Bible. Eh? Because saizi tuko, people are talking everywhere. Saizi ukiingia TikTok, kila mtu anaongea. Ukipata tu knowledge kidogo about church, unaongea. Everybody's talking. Saizi the world is full of noise. But the Bible says everything will go, but the word of God will stand forever. Because saizi everybody, as long tu uko na ka TikTok, unakuta tu mtu anaongea. Huyu anaongea venye anajua, huyu anaongea venye anajua. But the Bible says when you know the truth, that truth that you know shall set you free. Hallelujah. The truth shall set you free. And what is the truth? The truth is the word of God. And then, ukisikia mtu kama in the Bible, Judas Iscariot, ukisikia tu Judas, because Jesus had the 12 disciples. Mi wananitanga the 13th disciples. Semanga I'm Dj Pangraz, the 13th disciples. Kwa hivyo alikuwa na 12. Ukitaka the 13th, I'm the 13th. Kwa hivyo unaweza jiweka hapo the 14th, the 15th. Yeah, najitanga hivyo. Hata ukiangalia TikTok zangu, Dj Pangraz the 13th. I'm the 13th disciples of Christ. Kwa hivyo pia wewe unaweza jiweka hapo hivyo. So when you heard about Judas, wakati ukisikia hiyo jina, ukisikia jina Judas Iscariot, unajua he betrayed Jesus for money. Greed and betray have serious consequences. Money. Money. Saizi people can do things for money. That's why our nation, nasikia vitu kama goons. What is this? Opposition. Hawa wanapiga hawa, wataki hawa waongee. Why? Tunasikia hizo jina mpaka goons. Why? Because of greed. Now that's why usikia hata kwa Biblia when you hear the name Judas Iscariot, it's because of greed of money. Now that's why the Bible says that you cannot love God and love money. Lakini Biblia haisemi huwezi kuwa na Mungu na ukuwe na pesa. Haisemi huwezi kuwa na Mungu na ukuwe na pesa. But inasema you cannot love God and love money. That is to tell you this. The Bible says that seek first. First, not money, not business. But the Bible says that seek first what? Seek first what?
the kingdom of God and his righteousness, and all these things, money, husband, wife, cars, good clothes, kwenda majuu, visa, all these things, anything that ambao unaweza taja, shall be added unto you. Sio hizi na hizi. That means Mungu ana limit. All these things, seek first. That's why unapata Judas anasaliti Yesu because of money. Now that's what we do. Sometimes we betray God because of money. Because of money. Now the Bible says, seek first the kingdom of God. Because kenye unapenda sana kuliko Mungu, that become your idol. That becomes your God. Now that's why unapataga watu wengine, you'll struggle from days to days, from years to years. Why? Because it's all about you. It's all about you. It's not about God. Na Mungu anasemanga, I'm a God of jealous. Mungu anasemanga, I'm a God of jealous. I cannot share my glory with anyone. That's why unapata many Christians, because mimi naambiaga the young people hata nikiwapreachia, God si fara. Nawaambiaga God si fara, na huwezi cheza God. Because sometimes tunadhanianga God is an ATM. We don't have a relationship with him. We don't pray in secret. Because whatever we do in secret, that's what ina manifest in public. When your life become a prayerful, yani we kwa unaombaga, ukipata hiyo microphone, we will know. The things that we talk, vile tunaongea, si ati inakuanga ni Sunday to Sunday, because every day we live according to the word of God. The Bible says that you cannot, Mungu anasema I'm a God of jealous. So Mungu akiona unapenda hiyo kazi yake sana, hiyo kazi yako sana kumliko, utaipoteza. Uanze kulia. Wakati ulikuwa umepata kazi, badala ya kukuja church on Sunday, ndio saizi uko Mombasa swimming. Ukisemanga we live money, chop my money, I don't care. We see the young people venye wanamwagaga pesa wakisema I'm in Mombasa. Sasa hiyo ndio unavaa kinyasa na maslippers kubwa, uko huko swimming. Alafu nakuuliza, alafu nakutana na Pangraz bado mko tu pale hivi nyuma. Mimi niko fiti, nimekuwa Mombasa, nimekuwa wapi? Alafu after 1 month, Pangraz, pray for me, the devil is after my job. Not the devil is after your job, because God is the God of jealous. Mungu akiona unapenda hiyo kazi yako sana kumshinda, you will lose it. Because anasemaga, I cannot share my glory with anyone. Let us be about God. When we seek first the kingdom of God and his righteousness, and all these things shall be added unto us. So we see character moja kwa disciples wa Yesu 12, Judas Iscariot. Tunaona ya kwamba betray Jesus for money. Na hii inatufunza greed and betray have a serious consequences. And then we have King Saul. King Saul disobeyed God and became jealous of David. What is destroying us, even Christian, is jealousy. You cannot celebrate your brother. You cannot celebrate your sister. Ukiona mtu anaimba hapa vizuri, unafaa umcelebrate. Ukiona mtu anahubiri mzuri kukuliko, he's better than you, you celebrate them. But when you have jealousy, like King Saul, he disobeyed God and became jealous of David. So tunaona ya kwamba disobedience and jealousy can ruin destiny. Kwa hivyo kama unakuanga na wivu when people win, that will make you to be destroyed. You need to celebrate others. So ndio wakati wako ukifika, pia they will cheer you. The problem we have ni hiyo. Nilikuwa ninaangalia huko hivyo Kericho wakati nilikuwa na grow, ulikuwa unaona mtu kama Kipchoge Keino, because yeye ndio ameweza kushinda many awards, ameweza kushinda mbio mingi. Sasa unakutanga vijana ambao wanaanza kukimbia kule huko Kericho, huko Rift Valley, wanamuiga, wanaona I want to be like this guy. So kila asubuhi walikuwa wanaamka wanafanya practice, wakiangalia hivi nyuma wanaona ako hapo hivyo nyuma anawachia. Wanaona kama huyu amemake, ameweza kubreak world record, even me I can break. But the problem with us people, tunakimbianga when we look back, no one to cheer us, no one to hold our hand, no one to cheer us. That's why unapatanga we fail in life, even as Christian. Ukiona mtu anaimba vizuri, we don't cheer them. Kwanza our generation hatupendani. Ukiona mtu ako better than you, you need to celebrate them. Kwambia yes, you can do it. Mimi saizi naonanga ka mtu mdogo tu Gen Z ameshika microphone, amesema, amesoma scripture moja, najua ndio yako, ndio yako, hii ni moto imeanza.
Na najua wakati nachia hiyo moto, najua itawaka na iende. Because saizi we have a generation mpaka unashangaa. Unakuta mama, wewe ni wa kanisa kabisa pale mbele. But our children, unaambia mtoto dance ngoma ya gospel, anakwambia mi Pangraz, the problem is one. Nasema mtoto unapata ako form 2, sijui ngoma hata moja ya gospel. Na yet the mother ameokoka vizuri, mzee wa kanisa, mama wa kanisa, but mtoto wako hata wimbo moja ya gospel hawezi imba. That is generation that we have. So we must be radical with the Christianity, because if we'll not be radical, tusipopata moto, tusipopata hii moto, let me tell you, the next generation itakuwa na shida sana. That's why we need to, lazima tukubali to bear good fruits. Asante sana shareholder. Thank you. Nikikuona hapo hivyo, I feel good. Huyu ndio tunasaidiana naye kwa junior youth. Anaitwa shareholder. Because tulikuwa tuna jaji yangu zamani, hata mimi sikuwa nachanuanga nywele, na nilikuwa naambiaga sijaokoka. Nawaambiaga dread. Dread si sign ya bangi, ni sign ya strength. Hata Samson alikuwa na dread. Hallelujah. Hata Samson alikuwa na nini? Alikuwa na dread. So you can have a dread, but you are filled with the Holy Spirit. Unaweza kuwa ni dem unapiga makeup zako na high heels. Unatembea na high heels, but ukiombea mtu mapepo zinatoka. That is generation that we have. The generation that can speak in tongue. That's what we want. It's not about me. Me ni DJ, me I'm not a pastor. But I have God. It's time for nobody. It's not about title. It's just be willing to be used by God. Ukikubali kutumiwa na Mungu, God will use you. Because ukiangalia in the book of Isaiah, kuna mahali Mungu anauliza, who shall we send? And who is that will go for us? Mungu ana, mpaka that demand is still there, shareholder. Hiyo chuo penye unachop, unakuta huko saizi makampo mingi ni sherehe. Sherehe, mpaka ukisema umeokoka wanaona kama wewe ni fara. Wakiona ukisema umeokoka wanaona ni kama hujui kenye unafanya. Ukisema saizi me I'm born again, wanakuangalia hivyo wanakuambia, hey, ma DJ wanaokokanga. Hey, ma DJ wanaokokanga kweli? Wacha kutupima. Because they don't believe. Generation ambayo tuko nayo, wanaamini you cannot be a DJ na uko umeokoka vizuri. Hata nikispeak in tongues wanasemaga, wewe kumbe ma DJ wanaokokaga. Yeah, that's what I want. Na that's why niliambia Mungu, if you will use me as a DJ na upate utukufu, I'm willing to be used. Because it's all about a willing, it's about willing heart. It's not about the title. Juu kazi zingine tuliachia pastors, tuliachia bishops, tuliachia mimi I cannot pray because I'm not a bishop. Mimi I cannot pray, I'm not a pastor. I cannot lead the service. I cannot mentor the young people because I'm not ordained. It's not about the title. It's about a willing heart. Are you willing to bear good fruits in life? Saizi watu watasema nini about you? Ushaihubiria mtu hata mmoja na Mungu anakuangalia. Biblia inasema ya kwamba, let me tell you, the title evangelist. Here tunasemaga evangelist. Evangelist is not an office. Evangelist, being an evangelist is not an office. That is not about ordination. Being an evangelist is for every son and daughter of God. Wakati uliokoka tu hivyo mara moja, you become the messengers of Christ. You became the evangelist. That's why Biblia, Mungu Yesu anasema, go to the world and preach. To all nations and preach. Kwa hivyo God is still waiting for you to mature. Kwa hivyo when you see, ukisikia watu kama Saul, unajua, ukisikia jina King Ahab led Israel into idol worship with his wife. That's why you see, kama mke wako ako kwa kanisa ama bibi yako, usimwambie wachana na hizo kanisa, because we have even men who discourage their wife to come to church. It's all about church. Saizi ni saa ngapi unafika kwa nyumba? Saizi ni saa ngapi unafika kwa, wachana na hizo makanisa. Hizo makanisa ni biashara, wachana nazo. That ukiangalia huyu, ukiangalia king, ukiangalia this King Ahab was there. You are not the first one. He was there. Na hii inatufunza ya kwamba he led Israel into unapata King Ahab led Israel into idol worship with his wife. Bad leadership can mislead many. Even many boma mingi ambazo tuko nazo saizi. Because mimi nakumbuka when I was growing up, tulikuwa na fellowship. Kwa nyumba unakuta tuko na fellowship kila usiku. Tunasoma Biblia, tunaomba. But saizi hizo fellowship ziliisha.
Yaani unakuta saizi ni cartoons. Ukifika kwa nyumba ni cartoons, mtoi yako pale na simu. Ukifika kwa nyumba kitu mtoto anakuambiaga nipatie simu yako. Hakuna fellowship. Mtoto anakaa kwa simu mpaka analala nayo hivi saa 6 ya usiku. No prayers. No prayers. Alafu watoto wanapotea, mnasema watoto wamepotea. Parents, we have failed. Wazazi wamefail. Umefail watoto wenyu. Because we need to show them God. You need to, because hii generation ambayo tuko nayo hawahitaji mambo mingi. They want the truth. Na they mature faster. They mature very faster. Mtoto ana mature na they want fact. They don't need a lot of things. They need you to be a friend, to their friend. They need friendship. And then they need relationship. Alafu they need to walk with them. Akikuuliza swali, mujibu, kwa sababu usipomjibu TikTok iko, ataenda kujitafutia. Na utakuwa unamwambia kitu anakuambia don't mind, nitajisort. Akikuuliza swali jibu, because they mature so fast. So we see that idol, King Ahab led Israel into idol worship with his wife. As so as a family, kama rudisheni fellowship kwa nyumba. Help us to raise your children. Kwa sababu unapatanga watoto wanapotea hapa hivi. Shaolda. Pale hivi nje mkimisbehave, watu wakimisbehave pale nje. Unasikia wale ni vijana wa Pangraz. Nashindwa kwani niko na mtoto, nilipata mtoto. Na watu wenye wanakuambia hivyo ni wazazi na ni watoto wao. Lakini when you misbehave, si watoto wenyu, unakuwa ni watoto wa Pangraz. Ha? Elder. Si ndio? Si unaniambia kwa wale vijana wako? Na imagine mimi sina mtoto. Sina, lakini wakipotea pale nje mkiona na misbehave unasema ni nani? Watoto wa nani? Wa Pangraz. Ati Pangraz wale watoto wako ongea nao, wale watoto wako ongea nao. Hii si kazi yangu peke yangu, ni kazi yetu sisi wote. Sisi wote. Let us raise our children in a godly way. Biblia inasema mtee mtoto wako kwa njia ifaayo na hata sahau hata atakapokuwa mzee. Hallelujah. Hallelujah. So nikimalizia because of time. So tunaona ya kwamba tuna Jezebel promoted evil, killed prophets and encouraged idol worship. Ukiangalia, ukisikia sasa hiyo jina Jezebel, he promoted evil. So kuna watu majina zao zikitajwa, what you remember them with ni bad things that they did. Ukiangalia Cain killed his brother. Ukisikia Cain, the Bible says Cain killed his brother Abel out of jealousy. Sasa inatufunza uncontrolled anger and jealousy led to sin. And then ukisikia Haman planned to destroy the Jews. Evil plans often backfire. That's even in our nation, saizi nchi yetu. There's some people, there's some politicians who are planning evil toward this country, but it will backfire. Because Haman was there, he planned to destroy the Jews. Kwa anataka kumaliza all the Jews, but all the evil plan backfired. Raise your hand like this, fanya hivi. Because hii nchi mahali tunaelekea si mahali pazuri. Inua tu mkono wako. Sema we declare. Let us declare together, because the Bible says, when my people confess with their tongue, I will heal their country. I want us to make declaration about this country, and I know it will be done. Hallelujah. Raise your hand like this. Sema, Father, we bring this country. We bring this country in your hand. Every evil plan, every evil plan, let it backfire. Those who plan evil in our country, their evil plan, let it backfire. We pray for the judgment, for the judgment, for the judgment in the mighty name of Jesus. Amen. It is done. So this country, it will not go to the dogs. Hallelujah. No blood will be shed. Hallelujah. Because sisi ndio magatekeeper. We need to pray to this country. So ukisikia Haman, tunajua Herod the Great ordered the killing of baby boys, trying to eliminate Jesus. So that is to tell you fear and insecurity can lead to destruction. Pontius the Pilate allowed Jesus to be crucified, though he knew he was innocent. So inatufunza avoiding truth to please people is dangerous. That's why we need to speak the truth.
Even wakati ni ngumu sana. So ukiangalia Pontius Pilate allowed Jesus to be crucified, though he knew he was innocent. That's why you have, when you want to bear good fruits, ukitaka kukua na matunda mazuri in life, always stand for the truth. Hallelujah. Don't accuse people falsely. Saizi watu wamejaa kotini, makesi mingi sana. Even family, brothers betrayed each other. I had a friend ambaye alikuwa mwimbaji mzuri sana. Akasema Mungu wangu atakupigania. Mungu wangu. Na tulimzika. He was killed by his brother, his wife, and a pastor. Kampoison akakufa. That's why you see, betray is very bad even in the Bible. So let us learn to bear good fruits because our deed, we don't have another life. Shareholder, kuna shareholder mwingine kama wewe. Sylvia, there'll never be another Sylvia in the whole world. Kwa hivyo what you do in this life is what is important. Me, Dj Pangraz, I'll be remembered with what I do. With what I do. At least the first DJ who is a pastor who can preach. DJ mwenye anahubiri, at least I'll be remembered with that. Hata kama ma DJ wote wamepotea, hata kama DJ wote ni funny, hawana vichwa mzuri. Unajua ma DJ wana vichwa mzuri. I'm the only DJ who have a good fongosity. Hata kama DJ wote wamepotea, at least there's one DJ. Mtasemanga. At least kuna jenzi watasemanga. Once Dj Pangraz said, once Dj Pangraz said, once Dj Pangraz said, my life was changed. So ask yourself today, when your time comes, in your burial ukiwa unazikwa pale, what will people say about you? Because nimekwambia, watu kwa mazishi wakishika microphone, hawasemangi ati Simon alikuwa na gari kubwa, alikuwa na nyumba mzuri, alikuwa na mabuchari pale hivi tao, alikuwa na hiyo street yote. No, no. Watasema manzee, Simon alikuwa mzee mzuri, kuna siku alinibaia lunch, kuna siku nilikuwa uchi akanipea nguo, kuna siku nilifungiwa nyumba akanilipia, kuna siku mtoto wangu alifukuzwa school fees akasimama na mtoto wangu. That's people will talk about your deeds even in your burial. Now the Bible says in the last days, mimi nitaenda niseme, Yesu, Dj Pangraz, we wola them, we scatter them, we pankra them. Ananiambia kwera huko, hizo ni manini? Nilikuwa njaa, huko nipea food. That means even our names will be called through our deed. Through our deed. So, this is warning. The Bible shows both the consequences of evil and the importance of choosing righteousness. So, good people in the Bible and what made them stand. As I finish. So, kuna watu wazuri au walikuwa watu wabaya. When you say, ukitaja jina zao, unajua what they did. But also, we have good people in the Bible and what made them stand. We have Jesus Christ. Jesus Christ, yeye ndio our example. That's why we cannot be Jesus, but we learn from him. That's why Yesu alisema, njooni nyinyi wote mliolemewa na mizigo mizito. Come and learn. Come and learn from me. The problem is one day, the problem with us, when we born again, tukishaokoka, tunakanga chini kuongojea kwenda mbinguni. We only sit down waiting to go to heaven. Parapanda ilie, eh? Unaongoja parapanda. Na yes, God is waiting for you to be effective. God is waiting for you to abuse you. That's why Yesu alisema, come. After umekuja kwa Yesu, all of us we have come today. This morning, all of us, we have come to Jesus. So, anasema come. Number two, anasema learn. So, you need to learn. Yesu alikuwa akifanya mambo yake aje? That's why Yesu alisema, you'll do the greater thing than me. Mbona tufanye mambo makubwa kuliko Yesu? Yesu, unasikia Jesus raised the dead. But wewe hata kichwa ikikuuma. Dj Pangraz niambia naumwa na kichwa. You cannot even heal the head peke yake. Why? And yet the power that was operating in Jesus, it is with us. Because Jesus was operating in three dimensions. Number one, Jesus was a priest. Number two, Jesus was a prophet. Number three, Jesus was a king. So, in us, we have the kingship. Because through Jesus, sisi ni making. Shareholder, venye uko na hiyo dread, mtu asikwambie kitu. We ni king. And then, Jesus was a priest. So you are priest of your life. You can speak and things happen. Hallelujah. Unaweza ona msee ni mgonjwa, unamuombea na anapona. We are not limited. Because Jesus was operating in three dimensions.
He was a king. So we are kingship. Mtu asikudharau. Mwambie jirani usinione hivi hivi. Angalia mwenye, usimuogope, mwambie usinione hivi hivi. I have a kingship in me. So ukitembea, walk like a king, usiambiwe kitu. Kama mkono moja kwa mfuko. Hata kama una pesa, nunua saa. Kangaliaga time hivi. Walk like a king because Jesus was a king. Jesus was a prophet. So you can prophesy to your life. Hallelujah. Those dead situation in your life, you can prophesy to them. The problem with us ni tunatumianga tu mdomo wetu kwa kukula githeri, mushene pale hivi kwa ploti na majirani, pale hivi na majirani mushene. Yani, but you can use your mouth to prophesy because a closed mouth is a closed destiny. So when you close your mouth, when you close your mouth, you close what? You close what? You close your destiny. A closed mouth is a closed destiny. So always make sure unaongea. Kwa nini wachawi na waganga wanatushindaga? Ukisikia unapelekwa kwa mchawi unaanza kustuka. Saizi watu wanavunja church. Unasikia kanisa ilivunjwa, watu wakaiba speaker, kila kitu ikaibiwa. Lakini huwezi ona mtu ameenda kuiba kwa mganga ama kwa mchawi. Why? Na wakati mtu anaenda kwa mchawi ama kwa mganga, unaambiago leta picha huyo mtu, inaletwa hapo, leta details zake, nini anafanyanga? Kuongea tu. Anaanza kuizunguka, anaanza kuizunguka hivi. Alafu unasikia umerogwa. Unaanza kufogodha. Even us, when you close your mouth, you close your destiny. Wakibonga tunabonga. Hallelujah. Wakiroga na tunajirogoa na maombi. That's why you must be a prayerful life. Your prayer life inafaa ikuwe continuous. Continuous. Because when you live a prayerful life, the things that life hazitakuwa zinakusumbua. Some things in life will never bother you. Why? Do you know why Jesus alikuwa anafanya miracle mingi? Do you know why Jesus? Do you know the reason Jesus was doing a lot of miracles? Na hizo miracles zenye Yesu alifanya, hakuna mwenye ashaifika hapo. You know why? Because Jesus many times he used to be in prayers. Biblia inasema anaongelesha watu, anajificha. Unasikia kwa mlima. Anajificha maombi. So Jesus alikuwa akiishi, Jesus was living a prayerful life. Sasa akitokea tu hivi kwa maombi, Yesu sijui mtoto wangu nini nini, kuja kuja nini nini. Anamwambia si need kukuja, huyo mtoto apone. Anapata mtu amekufa, anamwambia mtoto amuka. Lakini sisi jasho, toka pepo, toka, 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 toka. Inakwambia ngo, toka ngo, toka ngo. Juu wiki mzima uko ukikula githeri na machipo na sausage, alafu unataka kutoa pepo. But when you live a prayerful life, ukwake wewe ni mtu, yani you are walking with the presence of God. Some situation in life is just to speak. You don't need to pray a lot. Ni kuomba tu. Kichwa ikikuuma, unasema manze, this is not my portion, toka. Na unaendelea kutafuna Big G. Kidogo chua inaenda. Because you know the power that you carry. So the problem with Christians, yes, from Monday to Monday, from December to December, we are saved. But we don't know what we carry. Hallelujah. We don't know how we carry. We don't know even how God speaks. Ukiulizwa Mungu anaongeaga aje? Usikia mwingine akiulizwa uliitwa aje wewe? Kasema niliitwa kamu. You don't know even how God speaks. Hawezi sema haujai kuwa na encounter with God. And I pray that you'll have an encounter with God. Hallelujah. In the Bible, tuko na Abraham. Abraham trusted God even when it didn't make sense. We have Moses, led the Israelites out of Egypt with courage. We have David, a man after God's own heart, despite his mistake. We have Esther, risked her life to save her people. We have Mary, obeyed God with humility and faith. We have Paul the apostle, preached the gospel with boldness after transformation. We have Noah, obeyed God when no one else did. So, bad people are remembered for destruction. So, when you are bad, ukikuwa mtu mbaya, utakuwa unakumbukwa tu for destruction. Ukisikia Hitler, unajua, unakumbuka venye alikuwa anachinja watu. Ukisikia Osama, unaona kibom. Unajua venye alikuwa ukisikia kuna jina tu ukisikia hivi, unasikia tu unajua. So, hii inatufunza ya kwamba bad people are remembered for destruction, but good people are remembered for impact and legacy. Hallelujah. And what? And what? Shika kichwa yako hivi. Shika hivi kichwa yako. Sema God. Sema God, I want to be remembered not because of bad things, not because of bad names, but for good deeds. Give me a good name. Give me a good name. Help me to have a legacy. To have a legacy in life. Amen. That's why nimewambia a cross mouth is a cross what? Is a cross destiny. Always be speaking. So tunaona ya kwamba bad people are remembered for destruction. And I pray that no one, when your name will be mentioned in this life, hautawahi kumbukwa na mambo mabaya. Hallelujah. Because even the Bible says that I will not permit the anointed to be put to shame. Hallelujah. Yeah, scandal is not our portion. Watu watakunywa chai zetu. Hallelujah. People will never gather in TikTok drinking your tea because of bad things. No, we will leave legacy. Because us, the reason for serving God, the reason for serving God is for our inheritance. For what? For what? For what? So the question is not if you will be remembered, but what you will be remembered for. Shida si ati kama utakumbukwa. Shida ni wakati watu watakukumbuka. When people remembered you, what will you be remembered for? What will you be remembered for? Wakati watu wakitaja jina lako wakikukumbuka, utakumbukwa kwa nini? Because you know, do you know why we serve God? Concentrate hapa. Wachana hao. Wachana wanafunzi. Concentrate hapa. Do you know why we serve God? As I finish. Mnajua kwa nini tunatumikiaga Mungu? Tunatumikiaga Mungu kwa nini? Tunatumikiaga Mungu for our legacy and also for our inheritance. And what the devil wants, what the enemy wants, is for you to die without inheritance. After praying, after serving God, after doing all these things that we do in Christianity, that we die, that we will die without, tutakufa without our inheritance. And that's what happened to someone like Samson. Samson was the strongest man in the world. Now God gave him two things. Mungu alimpea vitu mbili. As I finish. Mungu number one, alimpatia strength. When you come to God, he will give you strength. Number two, he was anointed. So all of us, wakati ulikuja kwa in the kingdom of God, you are anointed. Hallelujah. You are anointed. You are doing what? You are anointed. Number three, what God gives you is a vision. That's why Biblia inasema, where there is no vision, people do what? People perish. So you must have a vision over your life. So ukikuja kwa Mungu unapatiwa anointing, God anoints you. Number two, he give you power. Number three, he give you a vision. That's why the assignment of Samson was one, to destroy the Philistine. To destroy what? The Philistine. That's why the Bible says that we have been given the power to overcome the powers of the enemy and to destroy all the works of the enemy. But the enemy is very wise. What the enemy does, the enemy will never take your anointing in your life. When God anoints you, it's permanent. The enemy will never take the anointing of God in your life. What the enemy does, he takes your vision. He takes your vision. And then, because God have given you the strength, the power to accomplish your vision, what he does, he uses your power and the anointing of God in his kingdom. Instead of going to the world, preaching, bringing people to Christ, winning souls, he used the power and his anointing to do the worldly thing, to do the things that are not of God. And that's what happened to Samson, the strongest man in the world. He was so strong. God anointed him. God gave him power. God gave him vision to to destroy the Philistine. But the enemy, what does? The Bible says he married to the enemy. The same people he was anointed to destroy. The enemy, the same people he was anointed to destroy, he married to the enemy. And that's what happened to our marriage. Siku hizi, unakuta you are in love, but mwenye unapenda ako in business. You are in love. Samson was in love. Delilah was in business. And what he does, the vision went. Akang'olewa macho. Macho, wakati unasikia Samson aling'olewa macho, hiyo inakwambia that is a spiritual eyes. Because as a Christian, the bad thing can happen to you is when you are anointed by God. Yes, you are a singer, you are anointed. Yes, you are a preacher, you are anointed. Yes, you are intercessor, you are anointed. But you are a musician, you are anointed. But the enemy take your vision. And then he take that vision to entertain him. So imagine the same enemy Samson was anointed to destroy, ndiye alikuwa anawatumbuiza. Alikuwa anawatumbuiza. The Bible says that he used to make bread and wine for the enemy. Sasa imagine anointing ni ya God. Sasa devil amekaa pale hivi. The people, the enemy anointed to destroy, wewe ndio unamtumbuiza with the anointing of God. Kwa tu hapa hivi unamtumbuiza na anointing ya God. Lakini sasa the problem is once, because God will always accomplish his mission. Mungu lazima accomplish his mission. Because the assignment was to destroy the Philistine. Sasa shida yenye ili happen sana ni ati Samson died with the enemy he was anointed to destroy. He died without inheritance. And that's the bad thing can happen to a Christian. You serve God 20 years, 15 years you are in church serving God, and you die without inheritance. Inua mkono wako, sema that is not my portion. Sema that is not my portion. After we preach, after all what we do for God, God must give us our inheritance. Hallelujah. Yeah, jina zitakuwa zinatajwa tu without our inheritance. Because when God gives you his anointing, is to accomplish and for you to fulfill your destiny and what God wants you to finish. But when your vision goes, usipojijua vision yako iende, your energy and the anointing of God, the enemy will use this in his kingdom. That's what happened to Samson. The Bible says the assignment was to destroy the Philistine. But the same Philistine he was to destroy, he started entertaining them. Will not entertain the enemy. Hallelujah. We will not entertain the enemy. Hallelujah. We will die with our inheritance. We will die a good death. Hallelujah. I want you to stand on your feet. Simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Because the message of today is bearing fruits. Bearing fruits. Hallelujah. Because unakuta kuna watu wengi sana. You have been serving God, you have been praying, but ukiangalia maisha yako, unaona you don't have the fruits of the Holy Spirit. You don't have the peace of God. You don't have even the joy of God. You don't have the love of God. You don't have the fruit of the Holy Spirit. But from today, we want to believe God together that we will start touching life. Hallelujah. We will start doing what? Touching life. Kwa hivyo I want you to pray. Ambia Mungu, from today, I want to bear fruits in life and help me to use your anointing in good way, to use your anointing and your strength to accomplish what you intend me to accomplish. Hallelujah. Just close your eyes. Close your eyes. Just make that prayer. Niliwaambia, a cross mouth is a cross destiny. So if you will not pray, no one will pray for you. I can preach for you, but I cannot preach for you. I cannot speak for you on your behalf. Tell God, from today I want to bear fruits in life. I want to be fruitful in every area of my life. My name, when my name mentioned, I will not be remembered with the bad thing. I will be remembered with good deeds in the mighty name of Jesus. The Bible says that a good name is better than gold and silver. Tell God, from today, I want to make impact in life. Because the Bible, tumeona ya kwamba, this is warning. The Bible shows both The consequence of evil and importance of choosing the righteousness.
Yes, Lord.
Say today, we choose righteousness in the mighty name of Jesus.
Choose you in the mighty name of Jesus.
We choose to worship God.
We want to thank you because there is no other like you, my God and my Father.
We choose God. We choose God in the mighty name of Jesus.
We choose you today, Lord.
Father, we declare today that we will bear fruits in the mighty name of Jesus.
We choose you today, Lord. We choose you today, Lord, in the mighty name of Jesus Christ.
We'll be fruitful in the mighty name of Jesus. As Priesthood Church, will bear fruit in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes, Lord. Yes, Jesus.
We pray for increase in our life. We pray increase in our service. We pray increase, oh Father.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
Increase our capacity of prayers, our capacity in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
We declare, Father, even in the Gideon's ministry, will bear fruits in the mighty name of Jesus. In our prayers and worship, will bear fruits in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
In Deborah's, will bear fruits in the mighty name of Jesus.
Yes, Lord.
In our Gen Z service, will bear fruits in the mighty name of Jesus. Father, we declare this is our new beginning. This is our new beginning to move forward. As a church, my Father, increase us, oh God.
Yes, Lord. Yes, Lord.
In our service, Father, increase us, my Father.
Oh, yes, Lord.
Father, even we pray in this service that we will see you, my Father.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
We will see you today.
Oh, yes, Lord.
May we declare, my Father, as we start the service today, our heaven will remain open because you are a good God.
Oh, yes, Lord. Yes, Lord. Oh, yes, Lord. Oh, yes, Jesus.
Father, we are ready to be used by you.
Oh, yes.
We open up our heart and our mind.
Oh, yes.
We open our eyes unto you. We lift our eyes unto you.
Yes, Lord.
The Bible says, I will lift my eyes unto the hill.
Yes, Lord. Oh, yes.
Where does my help come from? Our help comes from the Lord. Father, we declare this morning, our prayer and our help come from you.
Yes, Lord.
Our help come from you.
Yes, Lord.
As a church, we are limited without you.
Yes, Jesus. Oh, yes.
As people, we are limited without you. As praise and worship, we are limited without you.
Oh, yes.
Father, we declare, my Father, may you fill us with your spirit.
Oh, yes. Yes.
May you fill us with your spirit.
Oh, yes.
We declare, my God, may you revive us again.
Yes.
May you revive us again.
Yes, Lord.
May you revive us again.
Yes, Lord. Oh, yes.
In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks.
In Jesus' name.
Amen.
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 Father, we say thank you for this day. Thank you because you are our good God. Thank you, my Father, because of the word that you have put in my spirit and have shared to your people. Thank you, Father, because you have told us to bear fruits, O God. We declare all of us will bear fruits in the mighty name of Jesus.
Yes. Yes. In Jesus' name.
Father, we declare the joy of the Lord is our knowledge.
Yes.
We declare, my Father, may you walk with us.
Yes.
May you walk with us, O God.
Yes, Lord.
May you create our path in the mighty name of Jesus.
Oh, yes. Yes, Jesus.
Father, may we experience you. May we experience your touch, oh my Father.
Oh, yes.
May you experience your love, my God.
Yes, Lord. Yes, Jesus.
We declare our service is blessed. Even praise and worship are they taking over.
Yes.
I pray that their heaven will remain open.
Oh, yes, Lord. Oh, amen.
I amplify their voice in the realm of the Spirit.
In the mighty name of Jesus.
When they pray and when they sing, my Father, we declare the backup of the Spirit.
Oh, yes, Lord. Oh, yes, Lord.
Everyone who will step out of the inside of this place, we declare, Father, may you revive them again.
Oh, yes, Jesus.
Those who will come cast down, we declare lifting up, my Father.
Amen. Yes, Lord. Yes, Jesus.
In the mighty name of Jesus, we pray and we give thanks.
Amen.
Amen. Somebody put your hands together and celebrate God, celebrate God, celebrate God.
Amen. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Amen. Amen. Hallelujah.
Thank you, Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Yeah, our DJ makofi mazuri. Wow, that was very powerful to be fruitful. Mwathani agocwo. Na Mungu atusaidie sana na tubariki sana ili tuwe watu wa kuzaa mazao ambayo itatusaidia katika maisha hii na hata katika maisha hii ingine inakuja.
Amen.
Today it is back to school. Salimia neighbor yako, mwambie it is back to school Sunday.
It is.
Mwambie.